Tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo serikali ya kaunti ya Kilifi inasema miili ya watu waliofukuliwa kutoka msitu wa Shakahola baada ya kufariki kutokana na itikadi potovu ya kutokula inazuia upanuzi wa makafani ya Malindi. Wakiongozwa na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro, nasema kaunti ilikuwa inapania kuhamisha makafani hayo hadi sehemu nyingine ya hospitali ya Malindi, lakini miili ya Shakahola imekuwa kikwazo. Beldin Waliaula na taarifa hii.
Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro ameelezea kusikitisha kwake na jinsi miili ya wafu wa Shakahola imechukua muda mrefu katika makafani ya Malindi. Zaidi ya miili 400 ilifukuliwa katika msitu wa Shakahola wakisemekana kuwa wafuasi wa mhubiri Paul Mackenzie na imehifadhiwa katika makafani ya hospitali kuu ya Malindi. Gavana Mung'aro anasema serikali yake ina mipango ya kuhamisha makafani hiyo ambayo imejengwa karibu na lango kuu la hospitali ya Malindi hadi sehemu nyingine, ila mpango huo hujafanikiwa kutokana na uwepo wa miili hiyo iliyohifadhiwa tangu mwaka jana.
Tutavunja tupeleke huko nyuma. Kila ukiingia hospitali ya Malindi na mata minda ngiraria. Hiyo moja tutavunja, itajengwa huko nyuma, tutajenga mahali ya kisasa ya kuhifadhi mili. Kwa sasa tunasumbuliwa na mili ya Shakahola, ndio hatujaanza. Maana ile mili ya Shakahola imetushikilia pale, lakini tumeongea na waziri na tumefuatilia sana Waziri Esha kwamba ile mili ambayo imetambuliwa ichukuliwe ili tupate nafasi tuanze mradi wetu wa Malindi hospitali.
Kufikia sasa ni familia chache tu zimepokea majibu ya misimbojeni au DNA ya baadhi ya miili hiyo, huku wanaharakati wakidai shughuli za kutambua miili hiyo inaendelezwa kwa mwendo wa kobe na kuna haja ya mchakato huo mzima kuharakishwa ili familia zilizoathirika ziweze kuzika wapendwa wao.
Swala hili limeanza mpaka sasa, kazi zao zimesimama, kazi za kifamilia, kazi za uchumi zote zimesimama kwao, kwa sababu wanaketi wakiangalia, je, watu wao watawapata? DNA tunapata zilichukuliwa, samples zilichukuliwa, lakini bado majibu hayajatoka.
Paul Mackenzie na wenzake 94 wanakabiliwa na mashtaka ya ugaidi, mauaji ya watu 429 kupitia itikadi potofu za kidini. Wiki jana Mackenzie na watuhumiwa wengine walifika mahakamani wakiwa hoi baada ya kususia kula kwa siku kadhaa kusikiza kesi yao ya kutaka kuachiliwa kwa bondi, ombi ambalo lilipingwa na mwendesha mashtaka upande wa serikali.
Ikiwa tutaendelea kutumia hardcore ama kutumia zile mbinu kama hizi za kuwafunga, basi huenda tukakosa pia mashahidi katika kesi hii ya Mackenzie. Kwa hivyo letu tu ni kuomba serikali waangalie swala la victims na suspects. Wale ambao wameshtakiwa wengine wanaweza kutusaidia katika kuweza kumshtaki Mackenzie.
Beldin Waliaula, KTN News.
Asante Beldin Waliaula kwa taarifa hiyo. Naam, mashirika ya kiraia yamekosoa hatua ya